Katibu wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Raya Issa Mselem, amesema mkutano wa kwanza wa Baraza la 10 la Wawakilishi visiwani Zanzibar utaanza rasmi kesho tarehe 8 mwezi huu, wakiwa na shughuli za tangazo la rais la kuitisha Baraza la 10 la Wawakilishi sambamba na kuchaguliwa spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Akizungumza na wanahabari visiwani Zanzibar katika ofisi ya baraza hilo Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar, amesema pamoja na mambo mengine kutakuwa na kazi ya kuwaapisha wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliochaguliwa katika uchaguzi uliomalizika hivi karibuni.
Shughuli ambazo zitakazofanyika katika mkutano huo: kiapo cha uaminifu kwa wajumbe wote
Katika mkutano huo, Katibu Raya amesema kuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anatarajiwa kuhutubia baraza hilo siku ya Jumatano tarehe 11 2020.
tarehe 8 Novemba 2020 saa 8 kamili mchana. Shughuli ambazo zitakazofanyika katika mkutano huo ni kwanza, tangazo la rais kuitisha baraza la 10 la wawakilishi.
Mapema Baraza la Wawakilishi limepokea majina matano kutoka vyama tofauti waliojitosa kuwania nafasi ya uspika wa Baraza la Wawakilishi katika kipindi cha 2025. Baadhi ya waliojitokeza wametoa maoni yao kwa uamuzi waliochukua kwa kuwania nafasi hiyo.
Kutoka vyama vingine ambao watakuwa wamechukua, alafu tutajumuika katika ule uchaguzi. Ni mambo ya kidemokrasia tu na ni haki yao vile vile. Kwa hiyo tutashindana kwa kura huko ndani.
Kwa mujibu wa sheria na kanuni, ninayo haki ya kuomba. Sasa ni jukumu la wawakilishi wenyewe ya kunipa kura, na mategemeo yangu kesho tukijaliwa inshallah nitaingia kwenye baraza na nitaomba kura kwa wajumbe wa baraza la wawakilishi.
Lakini kutokana na mazingira ya uchaguzi kama tunavyoona, kukosa kupata wagombea uwakilishi au kukosa kuwa na wawakilishi kwenye baraza haiwi sababu kwamba labda nisishinde kuwa spika. Naweza nikaona pengine ikawa ndio maajabu ya mwanzo haya yanaweza katokea Zanzibar, kwamba spika wa baraza la wawakilishi amechaguliwa bila kuwa na mjumbe yoyote wa baraza la wawakilishi, kwa sababu ya watu kujali umoja ambao wanautaka.
Wengine waliowakilisha vyama vyao kuwania nafasi hizo, Naima Salum Hamadi wa chama cha UDP na Hamadi Mohamed Ibrahim UPDP. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.